Gilly Bonny Online TV.
Nitazungumzia mapungufu ya kisheria na sitazungumzia uchaguzi wote mkuu. Nitazungumzia mapungufu ya kisheria ambayo tumeyabaini yako dhahiri kuhusiana na uchaguzi au prosesi nzima ya uteuzi ya wabunge wa viti maalum. Ibara ya 78(3) imetamka kuwa majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya 78(1) na tume ya uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Hii ni sheria ya nchi, sio sheria ya CHADEMA wala sio mapendekezo ya Mbowe. Inayofafanua kwamba kwa ibara hiyo ya 78(3) inayofafanua kwamba majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya 78(1) na tume ya uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Ibara ya 67(1b imeweka masharti na sifa za mtu kuteuliwa kuwa mbunge kuwa ni lazima awe amependekezwa na chama cha siasa. Sheria imependekeza. Huwezi ukapendekezwa na chochote kingine kwa mujibu wa sheria za nchi hii, whether ni mbunge wa jimbo ama ni mbunge wa viti maalum. Hatuna wagombea binafsi, lazima upendekezwe na chama cha siasa. Kwa mujibu wa kifungu cha 88A kifungu kidogo cha pili cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343, kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 kifungu cha 72, wanawake waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum wanatakiwa kujaza fomu zinazotolewa na tume ya uchaguzi namba 8D. Fomu hizi zinatakiwa ziwe zimejazwa kikamilifu na mteuliwa. Katibu mkuu wa chama kilichomteua na mpendekezo atatakiwa kula kiapo mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama cha siasa, hii prosesi yote hatuijui. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa. Chama hiki cha siasa ambacho mamlaka ya kuteua wagombea, sio kuteua wagombea, kuteua wabunge wa viti maalum, chama chetu hakijateua wabunge wa viti maalum. Tunaona wanaapishwa, wameteuliwa na chama cha siasa kipi? Sisi kama kamati kuu yenye mamlaka hayo tunaona watu wetu wanaapishwa, hatuwajui. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa, fomu namba 8D za kujazwa na wagombea kuletwa kwenye chama, katibu mkuu wa chama chetu aweze kuziendorse. Hatujawahi kuzijaza fomu, ziko ofisini. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa. Kwa mujibu wa kanuni namba 72 na jedwali la kwanza la kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge, katibu mkuu kwa mujibu wa kipengele cha C cha fomu namba 8D atatakiwa kuthibitisha kumpendekeza mgombea wa viti maalum wanawake. Hebu mtafakari, nyinyi ni chama. Katibu kwanza, sisi kamati kuu hatujateua, hatujapeleka orodha. Fomu za tume ziko zimerundikana ofisini.
Mama zetu hawa, dada zetu hawajajaza fomu. Mnaona watu wanaapishwa. Ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi utaratibu wa mbunge mteule kula kiapo na imetamka bayana kuwa mbunge atatakiwa kula kiapo mbele ya bunge. Kwa lugha ya Kiingereza, ibara hii ya 68 ya katiba inasema before the National Assembly, kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa katika bunge, kwa Kiswahili, kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki katika shughuli za bunge. Sasa maelezo yaliyotolewa na Spika ni kwamba kamati ya kanuni ya bunge mwezi Juni mwaka huu ya bunge la 11 ilifanya marekebisho ya kanuni kumruhusu yeye Spika kumwapishia mtu mahali kokote. Kweli mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya kanuni kwenye bunge la 11. Kikao hicho sikushiriki kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimeshambuliwa na nilikuwa siko bungeni. Lakini kanuni ile ya bunge ilikuwa ni kanuni inayotekeleza sharti la katiba. Katiba inasema mbunge kuwa mbunge halali lazima aapishwe ndani ya bunge, before the National Assembly, sio kwenye parking ya bunge wala sio kwenye baraza la bunge. Kwa hiyo hawa wamebadilisha kanuni za bunge kwenye kamati ya kanuni, wakisahau kwamba kanuni ile ni inazaa utekelezaji wa sharti la katiba. Sharti la katiba haliwezi kubadilishwa na kamati ya kanuni za bunge. Kwa maneno mengine, wabunge wetu wote hawa waliopelekwa, maskini ya Mungu, dada zangu na mama zangu hawa, wamepelekwa kwenda kula kiapo ambacho ni batili, kwa sababu ili kanuni hiyo iweze kufanya kazi kama ambavyo Spika Ndugai ameapisha wabunge wetu, kwanza wangestahili kufanya mabadiliko ya katiba iruhusu wabunge kuapishwa nje ya utaratibu ambao upo kwenye katiba leo. Kwa sisi kama chama tumeliona kiapo batili kabisa ambacho kinabatilisha uwepo wa wabunge, whether ni wa chama chetu ama wengine ambao wataapishwa nje ya bunge. Katiba iko specific, waapishwe ndani ya bunge, na bunge linakaa kama ambavyo mnajua, siwa ya bunge inawekwa, watu wanakula kiapo. Na ndio utamaduni tumeufanya. Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na utamaduni wa uendeshaji wa mabunge. Tangu nchi hii imepata uhuru, hatujawahi kuona mbunge yeyote anayeapishwa gereji. Mambo ya kihuni kabisa haya. Tunaapisha wabunge ambao ni lawmakers wa nchi yetu kwa mambo ya kiajabu ajabu tu, kukomesha upinzani. Sasa sisi kama chama tumeyaona yote hayo. Sasa hayo ni ya kiserikali. Awamu ya pili nitazungumza ya ndani ya chama chetu. Ndani ya chama chetu tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, miongozo na itifaki za chama. Na katiba zetu na miongozo yetu ya chama imeweka utaratibu wa mchakato wa kuteua wabunge wa viti maalum. Uko very clear. Kwanza, mwongozo wa Baraza la Wanawake kifungu cha 10.1. Kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Wanawake, kwa maana hiyo BAWACHA, itaandaa mapendekezo ya vigezo, utaratibu Na mchakato wa namna ya kumpata diwani au mbunge au mwakilishi wa viti maalum na kuwasilisha mapendekezo hayo kwenye kamati kuu ya chama. Kwa hiyo tuna baraza la wamama, mamlaka yake kwenye process ya kuwapata wabunge, madiwani na wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, watachakata utaratibu wote, watachukua mapendekezo yao, watayapeleka kamati kuu ya chama. Tunapozungumza hivi, hayo mapendekezo hayajawahi kufika kamati kuu ya chama, hayajawahi. Wakati sisi viongozi na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu tunaona wabunge wanaapishwa, tunajiuliza hawa wamefikaje huko? Kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7.16Q, kazi za kamati kuu ya chama chetu ambayo ndio kamati iliyokutana leo ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge na baraza la wawakilishi Zanzibar. Hadi leo chama hiki kinaambiwa kina wabunge wa viti maalum. Kamati kuu hatujawahi kuthibitisha, hatujawahi kukaa popote na kuthibitisha. Sasa ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu, nimesema nitoe ufafanuzi huu kidogo tu ili kuwapa light huyu mahabusu huyu na wenzake. Kesi yake inatajwa mahakamani, hakimu yuko pale kujaribu kutoa ruling, anaambiwa huyu mfungwa ameshaachiwa siku nyingi. Anauliza ameachiwaje? Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo watu wanacheza na mahakama, wanacheza na polisi. Hakuna haki katika nchi. Tunacheza na our judicial system. Sasa nisiongee muda mrefu sana wa hizi kesi mbalimbali za majimbo mbalimbali.
Kuna mbunge au wabunge waliopatikana kwa utaratibu wote ule katika kipindi ambacho bunge halikutani, basi spika anaweza kuwaapisha wabunge hao ili waanze kufanya kazi za kibunge, na wakati wa mkutano unaofuata basi spika atalazimika kutoa taarifa za wabunge hao wapya. Na kwa swali lako sasa, kwa maana ya wabunge wanawake kupitia viti maalum, wabunge 19 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, utaratibu wake ni kwamba tulipata orodha ile kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio mamlaka ambayo inakubalika kufanya jambo hilo, baada ya kututaarifu sisi na kwamba watakuwa wamechapa kwenye gazeti la serikali, basi wajibu wa spika ni kuwaapisha ili waanze kufanya kazi zao za kibunge kamili kabisa, na itakapofika tarehe 2 Februari basi spika atalitaarifu bunge kuhusu shughuli hiyo iliyofanyika wakati bunge halipo. Kwa hiyo ni utaratibu halali kabisa, ni utaratibu uliozingatia sheria, kanuni, uko sawa sawa. Kwa hiyo hawa wabunge 19 ni wabunge kamili kama wabunge wowote wa bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama chenyewe wanazungumza majina tumepeleka hawajapeleka na namna ilivyokuja na kiongozi wa bunge. Hii inakupa taswira gani?
Mimi sishangai kwa chama hiki kuwa na sintofahamu za namna hiyo, lakini Watanzania wengi, majina mengi pale mnayajua ni majina ya waliokuwa wabunge hata kabla wa chama hicho hicho, na kwa vyovyote vile, kwa sababu mimi napata orodha toka tume, kwa vyovyote tume ina watu makini sana, imejiridhisha kwa kila hali. Kwa hiyo kelele nyingine ni kelele za kuonyesha tu kutokuwepo kwa ukomavu, kwa sababu mimi navyojua basi walipaswa wawaite waheshimiwa hawa taratibu na kuzungumza ndani badala ya kupiga makelele. Huyu katibu mkuu Bwana Mnyika rafiki yangu anaonyesha kabisa ameshawahukumu hawa wabunge, anawaita katika kikao ambacho ni kama anawaingiza kwenye kundi la simba, kitu ambacho si halali. Muite mtu kwa heshima, halafu msikilize. Ukishamsikiliza baadaye Utatoa maoni ya kikao, lakini huyu katibu mkuu wajifunze kutoka CCM kwa ujumla.
Hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imevunja ukimya na kujibu kile kinachosambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kilichozungumzwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusu wabunge wa viti maalum. Katika taarifa iliyotolewa hii leo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalum Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tarehe 27 Novemba 2020 inaeleza kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikipokea barua kutoka kwa vyama mbalimbali, barua zenye mapendekezo ya wanawake wabunge na madiwani wa viti maalum. Tarehe 26 mwezi wa 9 2020, tume ilipokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi, na tarehe 19 mwezi wa 11 2020, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Shika hapo. Tarehe 26 mwezi wa 9 tarehe 26 mwezi wa 9 2020, tume ilipokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi, na tarehe 19 mwezi wa 11 2020, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mapendekezo ya wabunge wanawake wa viti maalum kwa CHADEMA yaliwasilishwa tume kwa barua. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 2020, tume katika kikao chake iliteua wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum kwa kuzingatia matakwa ya katiba na sheria. Kuna taarifa zinasambaa kwenye mitandao kuwa tume imeteua wabunge wa CHADEMA ambao majina yao hayajawasilishwa kwa kuzingatia taratibu. Ifahamike kwamba katibu mkuu wa CHADEMA alimwandikia mkurugenzi wa uchaguzi barua yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju 20 mkwaju TU mkwaju 05 mkwaju 141 ya tarehe 19 mwezi wa 11 2020 ambayo iliwasilisha orodha ya majina ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Tume ilitumia orodha iliyowasilishwa na CHADEMA kuteua wabunge wa viti hivyo. Hivyo wabunge wanawake wa viti maalum wa CHADEMA waliteuliwa kwa kuzingatia taratibu zote za kikatiba na kisheria. Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndiye ambaye amesain na kuthibitisha ama kutoa tamko linalozima zile fununu na tetesi zote na malalamiko yote ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.